إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هل الكورونا مرض من الأمراض أم عقاب من رب العباد؟ Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, korona ni gonjwa katika magonjwa au ni adhabu kutoka kwa Allah jalla fi ulah? Khutba hii leo hii insha Allah itakuwa muqaddima, takriban sehemu kubwa katika khutba nimeijalia kuwa ni muqaddima na utangulizi, ambapo ninategemea kuimaliza khutba hii akipenda Rahman alladhi allama alquran Ijumaa ijayo. Namwomba Rahman alladhi allama alquran, mimi na wewe atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuweze kumtumikia, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Naam, maradhi ya korona, gonjwa la korona, ambalo limetia kizunguzungu ulimwengu na mataifa makubwa makubwa katika ulimwengu huu. Ni maradhi kama maradhi ya kawaida, ni gonjwa katika magonjwa ya kawaida, au ni adhabu kutoka kwa Mola Jalla fi ula. Ikhwata al-Islami wal iman, i'lamu ilman yaqinan annana fi akhir az-zaman. Kwanza kabisa nataka Waislamu wote mutambue, mukumbuke ya kuwa hakika sisi tumo ndani ya akhiru zaman, zama za mwisho kabisa. Naam, innana fi zamani al-amradi wal-wabai wal-halak, sisi tumo ndani ya zama za magonjwa, tumo katika zama za majanga, na tumo katika zama za maangamizi. Bilamsi kunna nasma'u, juzi juzi tu tulipata kusikia majina chungu nzima ya magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali ambayo wema waliopita hawajapata kusikia majina ya maradhi kama hayo. Tuliwahi kusikia kuna gonjwa linaitwa ukimwi na bado lipo, kuna kensa, kuna gono, kuna kisonono, kuna kaswende, kuna mafua hata ya ndege, kuna mafua ya nguruwe, kuna Ebola, kuna dengu dengua, lakini pia leo tunaambiwa kuna korona, na kesho tutaambiwa kuna Prado na Toyota. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, ma huwa al-corona? Corona ni nini kwani? Al-corona khalqun min khalqillah. Corona ni kiumbe katika viumbe wa Allah jalla fi ula. Na Muislamu yoyote mwenye akili timamu, mwenye imani yake kamili, anayejitambua, anaamini ya kuwa corona naye ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Corona ni nini? Wanatuambia ya kuwa corona ni bakteria maalum, ni corona ni virus maalum iliyotokana na mchanganyiko wa wanyama kama vile popo na nyoka na wengine. Ikiwa hilo wakubali ya kuwa ni virus maalum ambayo hutokana na wanyama, basi fahamu ya kuwa virus hii ni kiumbe katika viumbe, na siku zote anayeumba ni muumba na hakuna mwingine anayeweza kuumba. Hadha alvirus alsaghir, kirusi hichi kidogo sana, alladhi la yura bilaini almujarrada, kirusi ambacho katika jicho la kawaida haiwezi kuonekana. Kirusi kidogo kama hichi kisichoonekana kwa jicho la kawaida, mpaka tutumie vyombo vya kisasa, tumzumu, tumkuze, ndipo atakapoonekana. Dawakha alalama biakmalihi, ameitia kizaza na kuitia kizunguzungu ulimwengu mzima huu, bal auqafa alalama kullahu. Kirusi hichi jeshi katika majeshi ya Allah, askari katika maaskari ya Allah, komando katika makomando wa Allah, kiumbe mdogo sana katika viumbe wa Allah, udogo wake umefikia pahala katika jicho la kawaida haonekani. Ameweza kuistopisha, kuifunga na kuisimamisha dunia yetu kwa ujumla. Naam, bal aghlaqa hatta hududa duwal alalam. Kirusi hichi kimeweza kufunga mpaka mipaka ya nchi kadhaa wa kadhaa katika ulimwengu huu. Kirusi hichi hakijaishia hapo tu. Leo tunaona na kusikia kimeweza kufunga mashule na kukataza mikusanyiko mbalimbali ya watu, lakini kirusi kimefika mbali, ndugu zangu.
Kirusi sasa kimekwisha fanikiwa kufunga nyumba za Allah katika nchi mbalimbali. Nchi kadhaa za Kiarabu tunasikia adhana mpya ambayo hatujapatapo kusikia katika zama zetu hizi. As-salatu fi buyutikum, sala musali katika majumba yenu, tusitoke. Mimi leo ninaweza kuthubutu kusema kwa kinywa kipana kabisa, bikulli fasahatin wa balaghatin wa bayanin wa maani, ninaweza kusema ya kuwa hakuna kirusi kibaya kizito kabisa kuliko hata korona, kama vile hatua tuliyoifikia sisi, Allah kutufukuza katika majumba yake na kufunga misikiti yake. Hili linahitaji mazingatio kuliko vyote, ndugu zangu. Leo korona anaogopeka kuliko Allah. Leo korona imepata kuwa tishio kuliko Allah. Laiti tungelimwogopa Allah, laiti tungelimhofia Allah kwa kiasi kidogo cha kuhofia korona, basi malaika wangeteremka kutoka mbinguni na kutupa mikono, kutusalimia kwa mikono. Waislamu, hili janga mimi ninaliita kwamba imefika pahala Allah anatukataa, Allah anatufungia milango ya misikiti yake. Leo asubuhi nimepokea taarifa rasmi kabisa kutoka nchini Saudi Arabia, hata msikiti wa Makka na Madina sasa watu hawaruhusiwi kuingia. Tugeuze shilingi upande wa pili. Kitendo cha misikiti kufungwa, mimi ninahisi kama Allah anatukataa, hataki hata tuje katika majumba yake, ameshatuchoka. Katika zama za mtume wetu Muhammad, zama za masahaba na wema waliopita, kulikuwa na magonjwa makubwa kuliko korona, magonjwa ya milipuko. Hatujapatapo kusikia misikiti ikifungwa kwa hofu kiasi hichi. Leo mpaka tunakosa salatul jamaa, almasajidu tashku, almasajidu tabitu wa tashku ila rabbiha dhulma alibad. Misikiti leo inakaa tupu, misikiti leo inakaa peke yake bila ya watu, misikiti inamshtakia Allah dhulma ya waja wake. Hadha alvirus alsaghir, kirusi hichi kidogo sana. Nasema ni kidogo kwa sababu hatujapatapo kukiona kwa macho ya kawaida, ila kupitia katika vyombo ambavyo vina uwezo wa kukikuza kirusi hichi. Balagh, imefika hatua inhiyarun fi iqtisadi alalami kullihi, imepelekea mpaka leo kutikisa uchumi wa ulimwengu. Majuzi nilikuwa nikimsikia mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu nchini Kuwait, anasema China imetangaza juzi ya Jumatano kwamba siku hii ya leo tumepata hasara na shoti nusu trilioni dola. Kirusi kidogo kinapelekesha. Aina dababat, vifaru vikwapi vya Wachina na Wamarekani? Aina almidfaat, makombora ya kwapi? Nyuklia zikwapi? Majeshi ya kwapi? Kajeshi kamoja, kiumbe mdogo mdogo kupita kiasi, huwezi kumwona katika macho ya kawaida. Ameipelekea leo rais wa Marekani Trump anasema ili kupambana na kirusi kidogo kamoja kamoja tu anahitaji dola trilioni 50. Rais wa China ambaye alipata kusikika akisema ya kuwa hakuna nguvu katika dunia hii yenye uwezo wa kuwazuia wananchi wa Kichina kupiga hatua ya kimaendeleo. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuizuia taifa hili kupiga hatua za kimaendeleo. Lakini Allah anawaambia, ngoja nikuonyeshe wewe Mchina, mimi nipo, mimi silali, mimi sighafiliki, na mimi ndiye ninayoendesha Mipango ulimwengu huu. Allah hakumtuma Jibril, Allah hakumtuma Mikail, Allah hakumtuma Israfil, hakumtuma malaika, bali amemtuma kirusi kidogo. Jana nimeona live kabisa kupitia katika channel ya Al Arabiya na Al Jazeera, waziri mkuu wa Italy anasema tumenyanyua mikono, tumeshindwa, tunasubiri msaada kutoka mbinguni. Allahu akbar. Haya hayahitaji mazingatio kweli Waislamu? Haya hayahitaji kweli mazingatio? Ujerumani umechemka, Mchina naye kachemka, Trump naye kachemka, Italy nchi kubwa inasema tumefanya sababu zote za kupambana, tumeshindwa, nguvu za ardhini zimechemka, sasa tunasubiria tu nguvu na msaada kutoka mbinguni. Leo wanajua kuna mbingu, na leo wanajua Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yupo juu ya arshi yake mbinguni. Amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi samai. Allah anasema katika suratu Al-Mulk, hivi mnasemaje? Mnaamini ya kuwa aliyopo mbinguni anaweza kuwadidimiza nyinyi katika ardhi? Ndugu zangu Waislamu, korona ni mtihani katika mitihani mikubwa ya Allah. Korona inaweza ikawa adhabu katika adhabu za Allah. Na mimi binafsi ninaungana na wana wa chuoni wa zama hizi waliosema ya kuwa korona ni adhabu katika adhabu za Allah, na ushahidi uko mwingi, na leo nitakupeni mchache, na Ijumaa ijayo nitaendelea na ushahidi wangu akipenda Rahmani aliyeteremsha Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, Rais wa Kichina mwanzoni alisikika akisema tuna vita vizito kabisa, vita vya hatari na virus ya kishetani, kirusi cha kishetani. Ulimwengu umetikisika, maraisi wamechemka, dunia nayo imechemka. Kwa mara ya kwanza wasiomkubali Allah tunawasikia na kuwaona wakisema wanahitaji dua mbalimbali na maombi mbalimbali ya kuokoa ulimwengu huu. Ikiwa waamini kuna dua, maana yake waamini yupo anastahiki kuombwa, na unaamini ya kuwa hakuna anayeweza kutatua matatizo ila ni Allah jalla fi ulah. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، هل تعلمون أن كورونا لم يبدأ الآن بل كان موجودا من زمان؟ Ndugu zangu Waislam, je, mnalijua hili ya kuwa korona haikuanza leo wala jana, bali korona kirusi chake kilikwepo siku nyingi sana. Fanyeni research, mtagundua ya kuwa gonjwa la korona halijaanza juzi juzi. Kirusi kimeanza kupatikanika siku nyingi sana. Suali, kwa nini kama kilikuwepo siku nyingi, mbona kilikuwa hakina nguvu? Mbona hakijatikisa dunia kama kinavyotikisa sasa hivi? Mbona hakijasambaa kama kinavyosambaa sasa hivi? Wako wanaoamini ya kuwa hunaka man ya'taqid anna al-corona min sun'i Amrika. Wako wanaoamini ya kuwa corona imeumbwa na Marekani na Marekani ni muumba wa corona, na wana vitabu vyao na wanakwambia kitabu kilitungwa mnamo mwaka fulani, miaka mingapi iliyopita, walikwisha panga ya kuwa 2020 kutakuwa na corona. Wakasahau ya kuwa tunakoelekea tunawapa viumbe pawa na nguvu sawa na nguvu ya Allah jalla fi'ula. Ni filamu iliyotengenezwa na Marekani, na wengine wakasema ni movie ya Kimarekani. Wakasahau ya kuwa Allah anasema ndani ya Qur'ani, Allahu khaliqu kulli shay, Allah anaumba kila kitu, na akasema katika Suratul Furqan, wa khalaqa kulla shay wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Na Allah ameumba kila kitu na akakikadiria makadirio yake. Tukiamini ya kuwa yupo anayeweza kuumba kinyume cha Allah, tunaelekea kukufuru. Tukiamini ya kuwa yupo anayeweza kutengeneza kitu chochote katika ulimwengu huu pasina ujuzi wa Allah, pasina ilmu ya Allah, pasina idhini ya Allah, pasina ruhusa ya Allah, pasina taarifa ya Allah, manake tumemtuhumu Allah ameghafilika na uendeshaji wa ulimwengu huu. Ili hali Allah anatuambia katika Suratul Ra'd, Allahu anasema wayudabbiru al-amra, yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Anayepanga mipango ya ulimwengu ni Allah, na anakubainishieni ishara zake na alama zake ili mupate kuamini ya kuwa kukutana kwa Mola wenu kupo kabisa. Ikhwata alislami wal iman, mimi ninaamini ya kuwa corona ni jeshi katika jeshi la Allah, ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Na Allah anatuambia katika Suratul Mudaththir, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna ajuae idadi, nguvu na jeshi la Mola wako kwa ujumla illa yeye Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, mimi nina swali kwa kila anayeamini ya kuwa teknolojia ndio iliyopelekea kuumbwa kwa kirusi cha corona na wala sio Allah. Mimi nataka kuambia teknolojia nani kaileta? Elimu nani kaileta? Ujuzi huu na sifa hizi na mabichwa hayo ambayo tunawapa wazungu nani kawapa? Njoo katika suratu Ar-Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Anasema yeye ndiye aliyemuumba mwana wa Adam na kumfundisha ubainifu na ubayana na uwazi wa kila jambo. Bali katika suratul Alaq anasema allama al-insana ma lam ya'lam, Allah ndiye aliyemfundisha mwana wa Adam vile ambavyo asivyovijua. Waislamu, sisi tunaamini leo magari yanatengenezwa na wazungu, na tunaamini ya kuwa hata ndege zinatengenezwa na wazungu, lakini Allah katika Suratul Nahl anasema vipando vyote vya kisasa kaviumba yeye, akasema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Baada ya kututajia vipando mbalimbali alivyotuumbia, ikiwemo na punda, ikiwemo na farasi, ikiwemo na ngamia na wanyama mbalimbali tunaowapanda, kisha akasema na ataumba musivovijua katika vipando. Mimi ninaweza kusema kama mwanadamu amepata ujuzi huo kutoka kwa Allah, ilmu hiyo kutoka kwa Allah, maarifa hayo kutoka kwa Allah, kiasi ambacho anaweza akaingia maabara na akatengeneza vya kutengeneza. Mimi ninasema mwanadamu si muumbaji, muumbaji ni Allah. Mwanadamu mwenyewe ni kiumbe aliyeumbwa na Allah. Mwanadamu kama ana uwezo huo aliopewa na Allah, basi mwanadamu atakuwa yeye ni sababu na Allah ndiyo musabbibul asbab. Mwanadamu anaweza akawa sababu katika gonjwa hili, lakini si yeye muumba kirusi. Bila ya Allah Asingekuwa na utundu huo, maarifa hayo, elimu hiyo. Hapa kuna kutengeneza kama gari inavyotengenezwa. Kwa nini hamsemi magari yameumbwa na wazungu? Kwa nini mnasema kirusi cha korona kimeumbwa na wazungu? Kwa nini msiseme tu kama Allah alivyowapa ujuzi wa kutengeneza gari, Allah pia akawapa ujuzi wa kuchanganya makorokoro yakapatikana virusi. Mwanadamu vyovyote takavyokuwa, yeye ni sababu, na mwenye kusababisha sababu ni Allah Jalla fi ula. Katika Suratul Baqara 101 Allah anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawana uwezo wa kumdhuru yoyote yule katika viumbe wa Allah isipokuwa kwa idhni ya Allah. Hofu juu ya korona leo imefikia pahala tunasalimiana salamu ambayo hatujapatapo kusikia. Hata asalamu alaikum sasa imetoweka. Kila unayemwona anamsalimia mwenzake kichina china, na afadhali aseme tu assalamu alaikum, anakwambia korona, korona. Waislamu, kila kitu katika ulimwengu huu kina mazingatio. Inna fi dhalika la'ibra liman yakhsha, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa yule mwenye chembe chembe ya hofu juu ya Mola wake. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, hakika katika hayo kuna ukumbusho kwa yule atakayekubali kutega sikio la kichwa chake na kufungua moyo wake apate kusikiliza ukumbusho huo. Mimi ninaamini ya kuwa maradhi ya korona huenda ikawa ni kheri kwetu na sio shari kwetu. Unaweza kuniuliza, mbona washangaza? Kirusi kinaua watu kwa kasi kabisa. Leo unatucheza shere na kutuambia kinaweza kikawa kheri. Nasema hivyo kwa sababu kirusi kinatusaidia kurudi kwa Mola wetu. Nina hakika hata kama kuna watu walikuwa wanafanya madhambi kila siku, sasa wamepunguza. Anahofia ngoma likimpata likaondoka nalo hadi akhera atakufa na madhambi. Kwa sababu sisi nature yetu hatukubali mpaka tuone vitu wazi wazi. Leo waliosahau kujisomea nyiradi mbalimbali, adhkari mbalimbali, dua mbalimbali, leo wanasoma kwa sababu si ya kumcha Allah bali kujikinga na korona. Huenda likawa ni kheri kwetu, na katika tumbo la shari hupatikana kheri. Ndugu zangu Waislamu, kirusi hichi kwa sasa kimeanza kusambaa kutoka Uchina. Na China ni taifa kubwa ambalo mpaka sasa linapewa nambari 2 kwa ukubwa, na kwa ukubwa wa eneo lake, ukubwa wa jeshi lake, uchumi wake, pesa zake, teknolojia zake na kila kitu chake. Cha kushangaza, mkubwa wa wakubwa aliyejiita katika Suratu Ar-Ra'd akasema Al-Kabiru Al-Mutaal, mkubwa Allah ameanza kumpeleka jeshi lake, askari wake. Korona kirusi kidogo kimeanzia katika nchi kubwa kubwa. Tulipata kuona na kusikia ya kuwa miezi kadhaa iliyopita Waislamu wachache wanaoishi katika nchi ya China ambao ni wa China walipata kusumbuliwa, walipata kunyanyaswa, walipata kubaguliwa, bali hata walifungiwa ndani Bali hata walianza kuteswa haki za binadamu walipoanza kusema, wakaambiwa msiingilie mambo yetu ya ndani, haya ni ya kwetu ya ndani. Waislamu wa Igor, al-Igor walisumbuka na wakapata tabu, lakini leo angalia, Allah akamleta kirusi kidogo kwa Wachina, kimewafungia ndani Wachina wote kama walivyowafungia Waislamu wenzetu katika magadauni mbalimbali. Waislamu walifungiwa pahala wakaambiwa hawaruhusiwi kutoka wala kufanya chochote. Allah naye akawafungia Wachina milango yote ya ulimwengu. Leo ukimwona Mchina popote unamwogopa na unakimbia. Haya yanahitaji mazingatio. Sisi watu wa Qur'ani na Sunna, shilingi tunapenda kuigeuza upande wa pili. Nyinyi mnautazama kama kirusi kilichotengenezwa na binadamu Marekani ili aweze kumshusha Mchina kiuchumi. Sisi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu tunasema Allah anaweza kawalipizia visasi viumbe wake wakati wowote. Leo wewe unaweza ukanyanyaswa kwa sababu ya dini yako na imani yako, na Allah asikulipizie kisasi, lakini akamlipizia kisasi Muislamu wa China. Allah hapangiwi. Maana unaweza kusema Waislamu maeneo mangapi wameteswa na nini, mbona hatujawahi kuona? Jawabu kwa mujibu wa Qur'ani, Allah katika sifa zake hapangiwi. Akitaka leo kumpiga Mtanzania aliyemnyanyasa Muislamu atampiga, hapangiwi. Akitaka kumpiga Marekani aliyemdhulumu mtu atampiga, hapangiwi. Bali sisi pia hatupaswi kwa mujibu wa dini yetu kufurahia kwa ugonjwa huu, na tukasema takbir, Allahu akbar, Allah kawakomesha wa China. Hatupaswi katika dini yetu kumfurahikia kiumbe yoyote wa Allah kwa tatizo lolote alilolipata, bali tunasema kila kitu katika ulimwengu huu kinakwenda kwa hikma za Allah, kwa mipango ya Allah, kwa mikakati ya Allah. Hakuna kinachojiendea chenyewe hovyo hovyo bila ya Allah kuwa na taarifa wala yeye kuruhusu. Hili Waislamu naomba mulifahamu kwa mapana kabisa na marefu kabisa. Nimezingatia kuona ya kuwa watu wamefungiwa katika majumba, Waislamu walipofungiwa katika eneo maalum wasitoke, nikaona ya kuwa ulimwengu ulikuwa ukifanya istihzai kwa Waislamu ya kuwa hawa ni watu wa wudhu tu, wudhu na tahara. Leo dunia nzima imerudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad. Tunaambiwa tuchukue wudhu kwa siku mara 50 na sio mara 5 tena. Tunapoambiwa koshene mikono mara kwa mara, usafi mara kwa mara, ulimwengu muko wapi? Tulichekwa zamani tukaambiwa wakati wazungu wanafika mwezini, Waislamu tunafundisha watu namna ya kutawadha. Leo mzungu kaacha kwenda mwezini, anawafuata Waislamu, anajifunza jinsi ya kuchukua wudhu, tahara, kuosha mikono, sunna ya Mtume Muhammad. Hakuna mazingatio katika haya, yametengenezwa na viumbe. Allah hana pati yake katika hili. Hapana Waislamu, kila kitu katika ulimwengu huu kinakwenda kwa hikma zake Allah jalla fi ulah. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kwa nini mimi ninasema ninaungana na wanawachuoni wanaosema ya kuwa korona ni mtihani kutoka kwa Allah, na korona ni onyo kutoka kwa Allah, na korona ni tahadhari kutoka kwa Allah? Korona imekuja kuwaamsha na walioghafilika na wakaogelea katika dimbwi la maasi na maovu na machafu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa leo nitakupa hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 3474. Mama yetu Kipenzi chetu na kipenzi cha mtume wetu Muhammad, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya gonjwa la taun. Gonjwa la taun lilitokea zama za Mtume Muhammad, likatokea zama za masahaba miaka kadhaa wa kadhaa. Gonjwa la taun lililotokana na virus ya panya. Gonjwa hili limepata kuwamaliza masahaba wengi sana wa Bwana Mtume Muhammad. Mwaka wa 18 wa Hijra, zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, tauni ilipokuja ilichukua 30,000 katika Waislamu na masahaba wa Mtume Muhammad. Bali baadhi ya ulama usira wanasema ilichukua watu 40,000, bimaana imewaua. Na leo ikitokea Mtanzania amekufa kwa korona, haina maana kwamba yeye ni muovu sana au yeye ni mchafu sana au yeye ana madhambi sana. Hapana, ni mipango ya Allah na ni mtihani wa Allah, na huenda ukawa ni kheri kwake huko anakoelekea. Kwani baadhi ya magonjwa ukifa nayo unakufa ukiwa shahidi mbele ya Allah. Na laiti kufa kwa magonjwa, kufa kwa ukimwi, kufa kwa kensa, kufa kwa korona, kama ni aibu, kama ni kasoro, basi fahamu ya kuwa masahaba watukufu wa Mtume Muhammad wengi wamekufa kwa gonjwa la taun, akiwemo Muadh ibn Jabal, akiwemo Bilal ibn Rabah, wamekufa kwa magonjwa ya taun. Kwa hivyo tuelewane tu kuwa huu ugonjwa haujaja bure. Kuna mpangaji na mtengenezaji wa mipango ambaye ni Allah. Na kama mtu atafanya basi ni Allah ndiye aliyefanya. Kuna mtu jana usiku alikuwa kichati na mimi, alinibishia sana ya kuwa tena akaniambia, shekhe, na kuomba rudi darasani ukasome sana. Akanitumia na kitabu, akazungushia na alama, mzungu Mungu wa dunia, kwa imani yake. Mimi naamini mzungu ni mtu mdogo sana, kiumbe dhaifu katika viumbe wa Allah. Rais wa taifa nambari 1 duniani Marekani anasema nipeni trilioni 50 dola nipambane na kiumbe kidogo, kaaskari kamoja kadogo. Je, Allah angetuma malaika 1000 1000 tu, dunia singeisha hii? Nikamwambia ya kuwa unafanya kazi hufanyi kazi? Akasema anafanya kazi. Nikamwambia basi tukubaliane ya kuwa riziki yako haitoki kwa Allah bali inatoka kwa kampuni iliyokuajiri. Akanambia hapana, riziki anatoa Allah. Nikamwambia mwisho wa mwezi anayekupa senti zako, NSSF ndani, NHIF ndani, si kitu gani ndani, anaikupa mwanadamu, anakupa Allah. Akanambia mwanadamu ndo ananipa. Nikamwambia kama unaamini corona ni kiumbe aliyetengenezwa na mzungu, basi amini ya kuwa waajiriwa wote duniani riziki zao zinatoka wanakofanya kazi wao na haitoki kwa Allah. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na akasema nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin, amin ya rabbal alamin. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين ونجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu.
Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ikafika pahala yule ambaye ana kitabu cha wazungu kinachoonyesha wazungu walipanga kumleta na kumuumba na kuingia maabara na kumtengeneza kiumbe chao korona kwa imani yake. Long time. Mnamo mwaka 1980 ngapi walishasema 2020 tutaleta kitu fulani. Na Trump alishasema mwaka uliopita Uchina mwakani utapatwa na janga kubwa na uchumi wao utaanguka. Yote haya wanawapa wazungu uongo kana kwamba mzungu anajua mambo ya kesho. Ikafika pahala nikamwambia, kama unaamini ya kuwa korona haikutoka kwa Allah, korona imetoka kwa mzungu, kwa nini usiamini ya kuwa wafanyakazi wote wanaofanya kazi maeneo mbalimbali mishahara yao wanapewa na mabosi zao? Kwa nini usiamini ya kuwa riziki zao zinatoka kwa mabosi na sio kwa Allah? Fabuhit, akachemka. Mwisho akanambia bosi ni sababu tu. Nikamwambia lakini pesa kwenye akaunti anakutilia bosi, muhasibu wake ndio anaiweka mwisho wa mwezi. Hatukumwona Allah akija akikutilia, hatukumwona Allah akikukabidhi bunda mkononi, akikuletea mchele na nyama. Na mchallenge. Akaniambia Allah ndio anaitewa riziki, lakini sistimu zake riziki yake hupitia kwa viumbe. Nikamwambia na Allah ndiye aliyemleta korona, amini ya kuwa korona kaipitisha kwa viumbe. Ndivyo tulivyokubaliana mimi na yeye, ndugu zangu Waislamu. Na ile imani sasa, mzungu ni kiboko, alikwisha panga, akipanga amepanga, hayo yakawa hayapo tena. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3474, mama yetu Aisha alimuuliza Bwana Mtume, Saalat an-nabiy an at-ta'un, alimuuliza Mtume Muhammad juu ya gonjwa la ta'un, akamwambia ya Rasulullah, ta'un ni gonjwa katika magonjwa au adhabu kutoka kwa Allah? Sikiliza Mtume Muhammad alivyojibu, akasema innahu adhabun yab'athuhu Allahu ala man yasha, gonjwa la ta'uni ni adhabu kutoka kwa Allah, humpelekea amtakaye. Na gonjwa la taun halitofautiani sana na gonjwa la korona, linaambukiza kwa kasi na linammaliza mtu haraka. Kwa nini leo korona inaogopeka sana? Mimi ninaamini malaria inaua zaidi kuliko korona. Mimi ninaamini kuna magonjwa, waulizeni madaktari mahospitalini, huwamaliza watu kwa kasi kabisa katika ulimwengu huu kuliko hata korona inavyoua. Kwa nini korona leo imekuwa ni tishio na korona inatisha zaidi kuliko kila kitu? Jawabu: propaganda na media, hofu tulizojazwa kiasi ambacho tunaamini ya kuwa mtu anaweza kafa kwa sababu ya ugonjwa na sio kwa sababu ya muda wake kufika. Waislamu, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha ya kuwa ya Rasulullah, nielezee juu ya gonjwa la taun. Je, ni gonjwa katika magonjwa ya kawaida au ni adhabu kutoka kwa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, gonjwa la tauni ni adhabu kutoka kwa Allah, humpelekea amtakaye. Ni nani mwenye ushahidi wa kuivua korona katika hadithi hii?
Kisha Mtume akaendelea akasema, wa inna Allaha ja'alahu rahmatan lilmu'minin, lakini gonjwa la tauni likimpata Muislamu ni rahma kwake na shahada kwake, akifa na tauni anakwenda peponi. Laysa min ahadin yaqa'u at-ta'una fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahidin. Mtume akasema mtu yoyote yule atakayepatwa na gonjwa la taun akafanya subira na kutarajia malipo kutoka kwa Allah kwa namna ugonjwa unavyomtesa, kisha akaamini ya kuwa hakuna linaloweza kumpata ila lile ambalo Allah amekwisha andika. Mtume anasema kisha akajifungia kwake asitoke nje ili kuambukiza na wengine, basi atakayekufa na gonjwa la tauni katika waumini atakufa hali ya kuwa ana malipo ya shahidi. Kwa hivyo ninawaunga mkono wanawachuoni wa zama hizi waliosema ya kuwa korona ni adhabu ya Allah, huwapelekea wengine kama adhabu na huwapelekea wengine kama rahma. Kama Mtume alivyosema, taun ni adhabu, Allah humpelekea amtakaye, na kwa waumini likiwapata basi ni rahma kwao. Tumerudi misikitini vizuri, na nchi yetu alhamdulillah bado misikiti haikufungwa, na sijui kama hata wiki ijayo khutba tutaendelea nayo. Hatujui ugonjwa unavyosambaa katika nchi hii, pia tunaweza tukapigwa stop. Waislamu, nihitimishe kwa kusema ya kuwa maelekezo yote tunayopewa na madaktari husika na wataalamu wa magonjwa haya, tunazo sababu zote za kuwasikiliza, Allahumma isipokuwa wakituagiza kitu ambacho kinakwenda kinyume na mafundisho ya dini yetu. Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kuosha mikono kabla hujala, kabla hujamsalimia mtu, usafi, kudumu na usafi ndiyo Uislamu. Lakini pia mtu akipatwa na gonjwa asitoke nje akawaambukiza. Tumeona kupitia katika video mbalimbali Wachina namna walivyokuwa wanaeneza ugonjwa. Anakwenda ndani ya lifti, anapiga chafya, anashika shika zile namba za lifti, ila anayekuja naye ashike apate. Kiuislamu hilo ni haramu kabisa. Mtume anasema asimwambukize mgonjwa ugonjwa wake mwingine asiyekuwa mgonjwa. Haya yote tutakuja kuishi nayo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda Ijumaa ijayo. Kwa kuhitimisha niseme ya kuwa wako wanaosema ya kuwa korona sio adhabu ya Allah bali ni ugonjwa katika ugonjwa, na moja ya ushahidi wao korona pia inawapiga Waislamu. Angalieni ilivyofunga misikiti Kuwait, Omani, Saudi Arabia. Jawabu ya kuwa katika system ya Allah wachache wakifanya maovu, wengi wakashindwa kukataza maovu, balaa la Allah likishuka linawapata wote. Aliyesoma Qur'ani hawezi kuongea maneno kama haya kwamba eti si adhabu, kwa sababu kama adhabu mbona inawapata na Waislamu? Watu wa Nabii Saleh walipomchinja yule ngamia, na wengi wakawa wanaangalia, hawakuhusika, walishindwa kuwakemea na kuwakataza, wakashindwa kujiondokea wasishuhudie. Allah anasema fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Adhabu ya Mola ilipoteremka iliwapata wote waliomchinja ngamia na wasiomchinja ngamia. Na katika suratu Tauba Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni mtihani, ogopeni janga, ogopeni msiba wa Allah Utakaposhuka hautowagusa wahusika peke yao, bali utawapata watu wote. Nahitimisha kwa swali, kwa nini wema na wao wapatwe na matatizo hayo? Bibi Aisha alimuuliza Mtume. Bwana Mtume alitabiri yote hayo, majanga, mabalaa, misukosuko, maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali. Leo tumeambiwa corona, kesho tutaambiwa Prado, kesho kutwa tutaambiwa na jina lingine. Na utaona kuna magari yatatoka yataandikwa corona badala ya Corolla. Kutoka huko huko watengeneza magari. Sasa ikiwa hivyo, Mtume alipotabiri, Bibi Aisha kastuka, wataangamia watu. Akasema naam. Mtume ametabiri yatakuja magonjwa yatakayowafyeka watu kwa ujumla, makundi kwa makundi. Bibi Aisha akasema anuhlaku wa fina salihun, ya Rasulullah, ina maana Allah atatuangamiza hata kama bado tuna wacha Mungu, tuna mawali, tuna wema, tuna watu watukufu tunaishi nao. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na kipi alichokisema Mtume Muhammad? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma jammilna bil afiya was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati an-nadama. Allahumma innana na'udhu bika min al-baras wa na'udhu bika min al-junun wa na'udhu bika min al-judham wa na'udhu bika min sayyi الأسقام. يا خالق الكورونا، باعد بيننا وبين الكورونا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نحن الفقراء إليك، اللهم نحن الضعفاء إليك، فلا تتركنا إذا هذا الفيروس الخبيث يتجهمنا ويقتلنا ويهلكنا. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.